Viwango vingine. Hata leo jioni ya leo ninaona watu ambao katika ulimwengu wa roho wanakwenda viwango vingine katika majira haya, wanakwenda viwango vingine katika majira haya, wanakwenda viwango vingine katika nyakati hizi, katika jina la Yesu. Panda viwango, panda viwango, panda viwango, panda viwango, panda viwango. Semeni amina ya kutosha. Mwambie jirani yako ni majira ambayo sisi tutakwenda viwango vingine. Mwambie jirani yako ni wakati ambao biashara yangu itakwenda viwango vingine. Na mwambie jirani yako ni majira ambayo Bwana anashuka mzima mzima. Kama tulikuwa tunamuona nusu nusu, wiki hii anashuka mzima mzima. Na akishuka mzima mzima lazima vitu vieleweke. Akishuka mzima mzima lazima magonjwa yatoweke. Akishuka mzima mzima lazima shida zisambae. Akishuka mzima mzima lazima miujiza ionekane. Na nakumbuka jioni ya leo, nakumbuka asubuhi ya leo, huwa tuna maombi na mke wangu kila usiku. Wakati naomba, nikaomba Bwana wiki hii naomba nipe karama ya miujiza. Nikamwambia Bwana wiki hii naomba karama matendo ya miujiza. Nikamwambia Bwana wiki hii ninaomba karama ya imani. Na natangaza jioni ya leo, mpaka ile Jumapili kuna watu watainuka hapa. Mpaka ile Jumapili kuna wagonjwa watapona. Mpaka Jumapili kuna miujiza itatokea. Mpaka Jumapili magonjwa sugu yataondoka. Nimemwomba Bwana na nina imani na Bwana, hajawahi niangusha, anatenda. Na wiki hii nasema ni wiki ya kinabii katika maisha yako, ni wiki ya kinabii katika kazi zako, ni wiki ya kinabii katika masomo yako, ni wiki ya kinabii katika ndoa yako, na utakwenda viwango katika jina la Yesu aliye hai. Semeni amina ya kutosha. Sema amina. Kwa hiyo kichwa chetu kina hayo mambo makubwa mawili. Sema amen. Sema amen. Ndio tumeanza hivyo. Mwambie jirani yako ndio tumeanza hivyo. Haleluya. Kila muda una viwango vyake. Mwambie jirani yako kila muda una viwango vyake. Semeni amina. Wakati nakuja hapa kanisani ilikuwa ni muda na ilikuwa na viwango vyake. Nimejitathmini wakati nahubiri nikiwa nakuja hapa kanisani, na mpaka hivi leo nimeona viwango vyangu vimepanda. Yaani hata kama uamini, najitathmini mwenyewe, ninajipa raha mwenyewe, viwango vyangu vimepanda. Nimemwona mwanangu Fai hapa anaimba, na mpaka nikarusha kwenye grupu la washirika majuzi hapa anaimba na mbona anaimba, nikasema mwanangu viwango vimepanda. Mwambie jirani yako hivi, wewe kwa nini unakuwa yule yule tu? Msukume, mwambie mbona uongezeki wewe? Mwambie ibada mpaka usukumwe. Kila muda una viwango vyake. Ukiwa na miaka 2 kuna kiwango utaishi kwa design ya miaka 2. Ukiwa na miaka 5 kuna namna utaishi kama mtu wa miaka 5, kwa sababu kila muda una viwango vyake. Katoto ka miaka mmoja, katoto ka mwaka mmoja, huwezi ukaambia kakimbie kama mtu mzima. Katatembea kulingana na viwango, katatembea kulingana na muda kalikoishi, kulingana na majira aliyoyaishi. Jamani, semeni amina. Haleluya. Ndio maana watu ambao Mahusiano, wamekomaa kimaisha, wamejuana na kufahamiana. Kwa hiyo wataishi kulingana na miaka ile 10 ambayo wameishi katika ndoa. Jamani, semeni amina. Sema kila muda, kila majira yana viwango vyake. Ndio maana Paulo anasema, nilipokuwa mtoto mdogo nilitembea kama mtoto mdogo, nilipokuwa mtoto mdogo niliongea kama mtoto mdogo, lakini nilipokuwa mtu mzima nikatenda kama mtu mzima. Jioni ya leo naongea na watu wazima kiroho, naongea na wanawake wazima kiroho, naongea na vijana wazima kiroho, naongea na watu wazima kiroho. Sema amen. Kila muda una viwango vyake vinavyohitajika. Ndio maana ukiwa na umri fulani, tunategemea kuna aina ya mambo utakuwa unayafanya kulingana na umri huo. Katoto ka miaka 2 kakikojoa, hatuwezi tukakacheka, tutajua ni mtoto. Lakini tukiona mwenzangu na mimi mwenye dakika 25 umejikojolea, tunasema ama huyu mtu wazima huku kichwani kachanganyikiwa, hana labda pengine akili haziko sawa, huku kichwani gorofani kidogo hakuko vizuri, ndio maana amejikojolea na utu uzima wake. Lakini katoto hatuwezi tukakashangaa. Nasema jioni ya leo, kila majira yana viwango vyake. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Wiki hii kwako ndugu yangu ni kama aina ya msimu mwingine. Wiki hii kwako ni kama majira ya kujiliwa na Bwana yanayohitajika katika maisha yako. Viwango vipya havitegemei uwezo ulionao kifedha au kiuchumi. Viwango vipya havitegemei uwezo ulionao. Mwingine anaweza kusema sina fedha, mwingine anaweza kusema uchumi wangu hauko vizuri, na akadhani hawezi akaenda viwango vingine. Nabii wa Bwana niko hapa ya kwamba bila kujali hali ya uchumi ulionayo, bila kujali hali ya fedha ulizonazo, bila kujali hali ya uchumi ulionayo, Bwana ukimpokea yeye ndiye baraka na kila kitu. Ninaweza nikasema jioni ya leo, ninaona mamilionea wameketi, wametulia, wananisikiliza. Ninaona watu matajiri wameketi, wanakaa wananisikiliza. Nakwambia Bwana atakubariki kwa jina la Yesu. Bwana atakupa viwango vipya. Bwana atakupa viwango vipya. Wewe ni milionea kwa jina la Yesu. Wewe ni milionea kwa jina la Yesu. Wewe umebarikiwa kwa jina la Yesu. Wewe umeinuliwa kwa jina la Yesu. Wewe Bwana akakupendelea. Umependelewa na Bwana. Umependelewa na Bwana. Umependelewa na Bwana. Umependelewa na Bwana. Viwango vipya havitegemei hali ya uchumi. Uchumi unakuja, baraka inakuja, uwezo wa Bwana unakuja. Wewe ni mbarikiwa. Mwambie jirani yako, mimi ni mbarikiwa. Usinichukulie poa, nimebarikiwa. Mwambie usinichukulie poa, nimebarikiwa. Na naomba uambie rohoni kama ninavyoamini. Nimekwambia, nimeomba mbele za Bwana wiki hii. Mama, nimeomba mambo matatu leo. Jambo la kwanza nikaomba Bwana anipe imani, karama ya imani inayotenda miujiza. Nikaomba jambo la pili, Bwana wiki hii anipe karama matendo ya miujiza, na kwamba Bwana atatenda miujiza. Na jambo la tatu nikaomba Bwana anipe karama ya uponyaji, ya kwamba ndani ya wiki hii watu waponywe magonjwa yao, ndani ya wiki hii watu wapone shida zao, na matendo ya miujiza yaweze kutembea ndani ya kanisa. Lakini Bwana anipe kuamini na wewe akupe kuamini. Nasema umebarikiwa. Semeni amina. Jamani, semeni amina. Lakini viwango Viwango vya mlo wako vipande. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Jamani, sema amen. Ikiwa Bwana anawalisha ndege wa angani ambao hawafanyi chochote, lakini anawalisha, anawatunza. Sembuse wewe unayefanya biashara, sembuse wewe unaenda kazini, sembuse wewe unayefanya vibarua, nasema Bwana na akulishe kwa jina la Yesu aliye hai. Mtikise jirani yako, mwambie viwango vya mlo wako vipande kwa jina la Yesu. Sema amen. Jamani, sema amen. Mwambie tena jirani yako, viwango vya mavazi yako vipande kwa jina la Yesu aliye hai. Yaani pale kabatini pako, si kwa sababu ni mbinafsi, hapana. Si kwa sababu ni mchoyo, hapana. Lakini pale kabati, pale kwenye kabati lako la nguo, yaani isitokee unasema hii nguo ni ya Jumapili. Isitokee unasema hii nguo ni ya Jumapili. Maana ukiweka viwango umeweka, Jumatatu ni kama Jumapili, Jumanne ni kama Jumapili, Jumatano ni kama Jumapili, Ijumaa ni kama Jumapili. Viwango vya mavazi vipande, viwango vya mavazi vipande, viwango vya mavazi vipande kwa jina la Yesu aliye hai. Mwambie jirani yako acha kutunza nguo kwa ajili ya Jumapili. Mwambie jirani yako acha kutunza nguo kwa ajili ya Jumapili. Mwambie vaa vizuri kadiri unavyoweza. Labda kama wewe ni fundi wa kujenga nyumba, ndio vaa zile nguo chafu chafu za kubebea matofali, za kubebea zege. Lakini kama unafanya kazi zingine ambazo hazihusiani na uchafu, vaa nguo kako vizuri kama Jumapili. Na nyewe na praise niliwaambia ni mwiko madhabahuni kuvaa ndala. Kwaya ni mwiko kuvaa ndala madhabahuni. Jamani, ndala tunaenda nazo worship. Hizo hizo ndala tena tuje nazo hapa. Viwango katika kuvaa kwa jina la Yesu aliye hai. Viwango katika kuvaa kwa jina la Yesu aliye hai. Viwango katika kuvaa kwa jina la Yesu aliye hai. Semeni amina. Bado mnanipenda wapendwa? Sasa kama viwango havitokani na elimu, havitokani na fedha, na japokuwa sikanii kuwa na fedha, sipondi kwamba watu wasiwe na fedha, maana fedha of course ndizo zitakazokusaidia kufanya hayo mengine. Elimu pia itakusaidia, sikatai, ila msingi wa hiyo elimu, msingi wa hizo fedha. Msukume jirani yako, mwambie msingi wa hizo vipi? Yaani kule zinakotoka hizo fedha, kule zinakotoka hiyo elimu. Semeni amina. Huo msingi sasa ni nini? Kinachojalisha kama unaandika, kinachotakiwa hapo sasa, ili viwango vipande, ili viwango vyako vipande, kinachotakiwa ili viwango vipande ni kumjua sana Mungu, ndivyo utakavyofanikiwa na viwango vyako vitapanda. Mjue sana Mungu. Wapendwa, jina la Bwana libarikiwe. Mjue sana Mungu. Na Daudi alimwambia mwanaye Sulemani akasema, mwanangu Sulemani, mjue sana Mungu wa baba yako, ndivyo utakavyofanikiwa. Tuna watu wana elimu zao lakini hawali vizuri. Tuna watu wana fedha zao lakini hawavai vizuri. Lakini kuna wale wamjuao Bwana. Maandiko yanasema hivi, wamjuao Bwana watatenda makuu katika jina la Yesu aliye hai. Wanaomjua Bwana watatenda makuu kwa jina la Yesu aliye hai. Sasa tufafanue mstari wa kwanza tu leo mmoja tu, halafu tukaombe. Tuangalie mstari mmoja tu wa sura ya 40, halafu tukaombe. Mstari ule wa kwanza, tuwekee ule mstari wa kwanza mwanangu, na kabla hujaweka andika hivi: viwango Inahitaji mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, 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 inahitaji jambo hili. Jambo la kwanza, inahitaji kujua nini maana ya kumngoja Bwana kwa saburi. Ule mstari wa kwanza inaandika hivi, inasema hivi: nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia akakisikia kilio changu. Nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia akasikia kilio changu. Ndilo jambo la kwanza ambalo tunaona hapo. Jambo la kwanza tunaona inahitaji kujua nini maana kumngoja Bwana. Maandiko haya yanasema nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akasikia kilio changu. Yani katika msimu mwingine nalimngoja Bwana akaniinamia akasikia kilio changu. Huenda wengine kuanzia ule mwezi wa 6, mwezi wa 7 na kuendelea mpaka sasa bado unaona kama maluelue, unaona kama vieleweki. Wakati unamuona unaona kama vieleweki, lakini kanisani unakuja. Wakati unaona kama vile majibu yatokei, lakini kanisani unakuja. Lakini unaona kama havipo, lakini unaendelea kuomba. Hayo yote yapo katika hili eneo. Nalimngoja Bwana huku naenda kanisani, nalimngoja Bwana huku ninaomba, nalimngoja Bwana huku naimba kwaya, nalimngoja Bwana huku natoa sadaka, nalimngoja Bwana huku nasikia mahubiri, nalimngoja Bwana huku nawatembelea wagonjwa, nalimngoja Bwana, nalimngoja Bwana huku naomba, nalimngoja Bwana. Hey, kwa saburi nalimngoja Bwana. Nalimngoja Bwana. Sasa kama unaandika kinyamanyama hapo kidogo, andika hivi: kumngoja Bwana haina maana ameshindwa kututoa mahali fulani tulipo. Kumngoja Bwana haina maana ameshindwa kukutoa mahali fulani tulipo. Sio kwamba ameshindwa kukutoa katika hayo magonjwa, si kwamba ameshindwa kukutoa kwenye hizo shida, si kwamba ameshindwa kukupandisha viwango. Hajashindwa. Kumngoja Bwana haimaanishi ameshindwa. Tuweke Nyakati wa Kwanza sura 29 mstari wa 12. Yeye ni Bwana mwenye uweza. Nyakati wa Kwanza 29:12. Kumngoja Bwana ina maana ameshindwa. Wanadamu wanashindwa, lakini sio Bwana. Madaktari wanashindwa, lakini sio Mungu. Manesi wanashindwa, lakini sio Mungu. Mume wako ameshindwa, lakini sio Mungu. Mke wako ameshindwa, lakini sio Mungu. Watoto wako wamefeli, lakini sio Mungu. Wewe bado unamngoja Bwana. Kumngoja Bwana haimaanishi yeye ameshindwa. Hebu sema, kumngoja Bwana haimaanishi ameshindwa. Sikiliza, Biblia inasema utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu. Tena mkononi mwako mna kuwatukuza watu, mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Sasa ukiangalia huku unamngoja Bwana, huku anasema utajiri na heshima hutoka kwake yeye, naye anatawala juu ya vitu vyote, na mkononi mwake mna uweza. Na jioni ya leo nauona uweza wa Bwana hapa, naona uweza wa Bwana hapa, naona uweza wa Bwana hapa. Wale waliomngoja na wainua, wale waliomngoja na waponya, wale waliomngoja Bwana anawatokea. Naona kuna kuwezeshwa na Bwana kwa jina la Yesu aliye hai. Mwambie wewe uwezeshwe na Bwana. Mwambie jirani yako tena, wewe uwezeshwe na Bwana. Tena nasema mnakuwatukuza watu. Bwana anawatukuza watu. Bwana anawatukuza watu. Leo nilikuwa nampeleka askofu wetu wa kanda pale Bagamoyo, alikuja kutembelea kwenye chuo chetu, nikawa nampeleka pale Bagamoyo. Wakati nakwenda pale Bagamoyo, nafika pale Bagamoyo, baada ya kumwacha anatembelea ile redio yetu, baada ya kumwacha pale nikawa narudi, nikakumbuka Yangu Kaduma amenipigia kwamba yupo kule anasimamia ujenzi, nikasema nimsalimie, nikapita nikaona ujenzi unaendelea, nikaona ujenzi unaendelea mahali pale. Ndugu zangu akaniambia wakati ananipitisha, akaniambia Masasi, acha tu tumshukuru Mungu, sisi hatukuwa wa level hii, sisi hatukuwa wa kiwango hiki. Mwanaume amejenga gorofa lake pale. Jamani, semeni amina. Amejenga gorofa. Anasema Masasi, wewe unanijua, sisi hatukuwa wa viwango hivi, ni rehema tu za Bwana zimetuinua. Sasa hiyo ndio maana ya kutukuzwa, hiyo ndio maana ya kutukuzwa. Tukawa tunaambiana, tunakumbushana miaka ya Jerusalem Temple. Baadhi ya washirika ambao wanaweza kuwa ambao walikuwa wakati ule wakitutazama na leo, hakika wanafika mahali wanaweza kusema hawa watu Bwana amewatukuza.
Mwambie jirani yako, mwambie hivi, unajua hapa ulipo ni kwa sababu tu Bwana umemtukuza Pastor Masasi. Yaani wewe ndio unatoa maana ya mimi kutukuzwa na Bwana. Yaani usipokuwepo wewe, yaani utumishi wangu haupo, yaani huonekani. Yaani usipokuwepo wewe, utumishi wangu unaonekana si kitu, lakini uwepo wako unaonekana namtumikia nani? Bwana. Mwambie jirani yako, hivi na wewe utukuzwage na Bwana. Mwambie tena, hebu tukuzika na wewe. Mwambie mbona unakuwa mgumu? Mwambie tukuzika. Bwana anakutukuza utukuziki. Bwana anakutukuza utukuziki. Bwana anakutukuza utukuziki. Msukume, mwambie utukuzwe na Bwana. Leo anakupa kahela, angalau ununue labda kasamaki, bado unabana. Bwana anakupa hela, labda ununue kanguo kapya, bado unabana. Tukuzika. Mwambie usiwe mgumu hadi kwa nafsi yako. Mwambie jirani yako usiwe mgumu hata kwa nafsi yako. Vitoto vinataka kula wali bado na bana bana. Vitoto vinataka kula angalau samaki bado na bana bana. Tukuzika. Jamani, amina. Andika tena, kumngoja Bwana haina maana Mungu anatafuta namna ya kutusaidia mahali pale tulipo.
Jamani, mbona dakika zinakimbia? Kumngoja Bwana haina maana kwamba Bwana anatafuta sasa namna ya kutusaidia, kwamba anahangaika namna ya kutusaidia. Yaani ni kama vile anatafuta namna gani nimsaidie huyu mtu, namna gani nimsaidie, yaani kwa maana labda hana nguvu, labda hana uwezo, labda hawezi. Yaani kumngoja Bwana haina maana kwamba anatafuta namna ya kutusaidia.
Haleluya. Haleluya. Jamani, haleluya.
Kumngoja Bwana haina maana Mungu anatafuta namna ya kutusaidia mahali pale tulipo.
Yaani anahangaika hivi, nitamtoaje Masasi hapa? Najaribu hiki nashindwa. Najaribu hiki nashindwa. Simewahi kusikia watu wanasema huyu mtoto jamani ni kama amenishinda. Nimempeleka shule hii mambo hayajakaa sawa. Nimempeleka shule hii mambo hayajakaa sawa. Hii biashara mpaka inanishinda. Nimejaribu kufanya hii biashara imekataa. Nimejaribu kufanya hii biashara imekataa. Nimejaribu kufanya hii genge imekataa. Sasa na Mungu tusidhani anasema nimejaribu kumsaidia lakini nimeshindwa. Nimejaribu kumsaidia lakini nimeshindwa. Kumngoja Bwana haina maana kwamba anatafuta namna ya kutusaidia. Mimi nadhani kumngoja Bwana kuna maana ya kwamba katika hoja hiyo ni swala la muda,
ni swala la majira. Kuna mahali anasema kwa kitambo kidogo nimekuacha. Kwa kitambo kidogo nimekuacha. Ni swala la muda, sio kwamba natafuta namna ya kukusaidia. Namna ya kukusaidia anayo, namna ya kukusaidia anajua, vitendea kazi vya kukusaidia anajua, na huenda nani ajuae majira ya kukusaidia ni wiki hii kwa jina la Yesu aliye hai. Majira ya kukuinua ni wiki hii kwa jina la Yesu aliye hai. Semeni amina ya kutosha.
Ehe, dakika zinakimbia. Jamani, jamani, andika jambo la tatu, andika jambo la tatu. Kumngoja Bwana. Tunafafanua lile la kwanza, kumbuka. Kumbuka la kwanza linasema Nyakati wa pili sura ya 20 mstari wa 6. Nyakati wa pili sura ya 20 mstari wa 6.
Kungoja Bwana ina maana lile linalotukabili ni kubwa
kuliko uwezo wake alionao.
Kuna mambo ambayo yanatukabili, kuna vitu vinatukabili,
haina maana kwamba Bwana ameshindwa au katika lile ambalo linatukabili ya kwamba hana uwezo au lile limemzidi, limemzidi, limemzidi.
Andika na Petro wa kwanza
sura ya 5 mstari wa 7. Sura ya 5 mstari wa 7. Sura ya 5 mstari wa 7.